Bwana safi. Okay, naam. Na moja kwa moja huko na mimi mtangazaji wako wa Kasumulu TV online, nami nakuletea matangazo mubashara kabisa. Ni mimi Danieli Aledi Mwakilima wa Kasumulu TV online. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare, na Mungu akubariki sana. Na mtazamaji, tunakutana na hapa mwanadada ambaye pia ndio msajili wetu wa leo. Wewe nani wewe?
Naitwa Getruda.
Getruda. Nadhani pia ulikuwa una kazi ya kuwasajili watu hapa.
Ndio.
Labda wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea Mbeya.
Umetokea Mbeya, huko boda Kasumulu hapa.
Ndio. Ndio.
Labda ni vipi mapokezi ya watu wa Kyela hapa boda yakoje labda?
Aisee, nimefurahi sana, watu wa boda wameitikia vizuri sana.
Ndio.
Wamejitokeza kwa wingi na wameielewa fursa.
Ndio. Bwana safi sana. Lakini nimeona pia ukiwa unawaunganisha watu na wasajili hapa.
Ndio.
Takriban labda ni wangapi wachache kwa kadiri la chini wangapi mwasajili?
Ni watu 6.
Watu 6. Lakini vipi mwitikio wao watu waliopo leo?
Mwitikio wao ni mzuri.
Ni mzuri.
Ni mzuri.
Wewe kama pia wewe ukiwa pia ni mwasisi katika hii kampuni ya Eternal International, una lipi la kuambia wakazi wa boda Kasumulu hapa Kyela?
Ndio. Mimi niwaambie tu wakazi wa boda Kasumulu kwamba fursa ya Eternal imekuja kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa maskini kama mimi na yeyote ambaye hajaachiwa urithi wa viwanda wala mali na wazazi wake. Hii fursa inaenda kumpa mahitaji yake yote ya kiuchumi na kiafya. Kwa hiyo ni vizuri wakaja wakaichangamkia hii fursa, kwa sababu dunia tunaishi sasa hivi ina magonjwa mengi sana yasiyoambukiza. Na shirika la afya linasema kwamba kila wagonjwa wanne wanapofariki, wagonjwa watatu wanatokana na magonjwa yasiyoambukiza. Na sisi bidhaa zetu zinaenda kusaidia magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo ni vizuri wakaja wakajisajili kwa ajili ya kusaidia hata wao wenyewe kujikinga na haya magonjwa, lakini pia kusaidia watu wengine. Unaposaidia mtu, kampuni inakulipa.
Ndio.
Ndio.
Lakini kuna watu wengine, kwa sababu hii kampuni kwa kwetu huku boda imekuwa ni geni.
Ndio.
Wenzetu kidogo wamepata neema huku, lakini pia neema imefika Kyela huku sasa.
Ndio.
Wana wa Kyela pia wategemee nini baada ya kufika nyie sasa hapa Eternal International?
Kwa kweli, cha kwanza wategemee kuwa na afya njema. Lakini cha pili, afya mfukoni pia itakuwepo. Kwa sababu ukishakuwa na afya utapata nguvu ya kutafuta pesa. Lakini kampuni pia unapoendelea kufanya chochote utakachokitumia, kampuni itakulipa. Iko tofauti kidogo na biashara walizozizoea, kwa sababu hata kama yeye anatumia, akinunua atalipwa.
Okay.
Kwa hiyo akijisajili kwa mtaji mdogo wa shilingi 72,000, chochote atakachokinunua kwenye kampuni atalipwa.
Bwana, labda huyu anaye sifa za huyu anayetaka kujisajili kwenye kampuni, labda awe na sifa gani?
Sifa ni kwamba tu awe na miaka kuanzia miaka 18, lakini pia awe tu ni raia wa nchi yoyote, kwa sababu tunasajili mtu wa nchi yoyote, lakini kwa Tanzania lazima awe Mtanzania. Lakini pia awe tu na akili timamu. Hizo ndo sifa.
Bwana, safi sana. Lakini na hawa walikwisha kujisajili leo, labda kinachotakiwa kufanya nini kwa jamii anapoiendea? Maana amepata mafunzo hapa, anapoendea jamii afanye nini yeye aliyejisajili leo?
Kitu kikubwa ambacho wao wanatakiwa kukifanya ni kutoa tu taarifa.
Taarifa.
Yes. Wao wanatoa taarifa kuhusiana na huduma zinazotolewa na Eternal International.
Okay. Kwa wenyewe hawahangaiki na kutibu watu.
Hapana.
Kwa hiyo ni taarifa tu.
Ni taarifa.
Kupitia hiyo taarifa anapata fedha.
Yes.
Bwana. Kwa hiyo mmekuja na 4G au ni 5G mmekuja nayo?
Hii ni 5G.
5G. Lakini nimeona pia waajiriwa serikalini ambao pia wengine ni madokta, wengine ni manesi wamejumuika hapa.
Ndio. Ndio.
Labda ikoje kampuni yenu na hawa ya serikali wanaona mnajoin? Vipi, ni nini sababu labda?
Hii inaruhusu mtu yeyote, awe mwajiriwa, sio mwajiriwa, mfanyabiashara, asiwe mfanyabiashara, mtu yeyote ambaye ni Mtanzania anaruhusiwa kufanya, kwa sababu haikuhitaji muda wako wote kuwepo kwenye kampuni. Inahitaji wewe tu na masaa yako mawili au matatu kufanya kazi na hii kampuni. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye sifa yoyote, awe mwajiriwa, asiwe mwajiriwa, awe na biashara, asiwe na biashara, wote wanaweza kufanya. Kwa mwajiriwa ataongeza kipato cha ziada kwa sababu yeye ana kipato kingine, lakini kwa yule ambaye hana kipato itakuwa ni kipato chake endelevu, lakini kwa mfanyabiashara itakuwa ni biashara yake nyingine ambayo itampa kipato kingine cha ziada.
Sawa sana. Kwa hao tayari ambao wamekuja kujiunga leo tayari umeshajisajili tayari, umeshawasajili.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukimleta mtu tayari kuna kitu kinaingia.
Yeah.
Kwa hiyo kazi yao yeye ni kutangaza tu.
Yeye ni kutoa tu taarifa.
Asante sana. Nimeona pia paka mchungaji wetu ambaye ni wa kiroho ameamua kujiingiza huku.
Ndio.
Anatumika kwa Mungu pia ameamua kutumika na kwenye kampuni.
Ndio.
Labda haya mambo unaweza kuyachanganuaje labda?
Afya ni Mungu ameagiza tuwe na afya njema. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo sasa kwa mambo ya mwili, kwa sababu tunakula ili mwili upate nguvu.
Yes.
Na hizi ni supplement pia ni chakula. Kwa hiyo na mwili unahitaji chakula, unahitaji dawa. Kwa hiyo hiki ni chakula dawa.
Okay.
Yes, hizi ni supplement ambazo zimetengenezwa kwa mfumo.
Wa mfumo wa matunda na mboga mboga na mimea. Kwa hiyo yeye itamsaidia kwa sababu changamoto zingine anazokutana nazo kanisani hazihitaji kuombewa, zinahitaji tu lishe nzuri. Kwa hiyo atakuwa itamsaidia kwa wale washirika ambao wana changamoto, ambao mfano mtu ana sukari, anahitaji tu kucontrol sukari yake kwa kutumia supplement.
Okay. Ndio. Yes.
Hahitaji kuombewa ili sukari iishe, kwa sababu sukari imekuja kwa sababu ya ulaji mbovu. Kwa anatakiwa ale vizuri ili iwe sawa. Kwa hiyo yeye itakuwa ni nzuri kwake kwa sababu atakuwa anawachunga watu ambao wana afya nzuri.
Bwana safi sana. Na hapa sasa hivi moja kwa moja nimeshajikita hii sehemu ambayo inaitwa, tuko mkabala na stendi ya mabasi hapa boda Kasumulu.
Yes.
Kwa moja kwa moja tutakuwa na kituo hiki.
Ndio.
Kwa yeyote anayetutazama hapa pia anaweza kaja akapata tiba hapa.
Ndio.
Bwana, kwa ni mwaliko kwa mtu yoyote yule.
Kwa mtu yeyote aliyepo boda Kasumulu, hii ni habari njema kwao, kwa sababu kituo kimeita na imeamua kuwatembelea mpaka hapa na imeweka kambi hapa.
Ndio. Ndio. Imeweka kambi
Itawasaidia watu wote wa hapa na ambao wako Kasumulu nje ya hapa.
nje na hapa.
Hapa tunaona tuko karibia na nchi ya Malawi.
Yes.
Kwa hiyo hata watu wa Malawi watakuwa na uwezo wa kuwahudumia kwa kutumia hizi supplement, kwa sababu ni nzuri kwa kila mtu.
Yes. Kwa mlivyokuja lazima mtatuachia dakika moja.
Ya lazima daktari anabaki kwa ajili ya ushauri.
Tuko pamoja sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Asante.